Hello, habari. Ni wako mpendwa Mr. Baisam. Sasa leo hii ningependa nikupitishe namna ya kufanya setup ya signal, okay, ili kuweza kutengeneza faida, okay? So unawezaje kutengeneza faida kutoka katika Royal Q robot yako? Unatakiwa ufanye upate signal. Ukipata signal ambazo unazotuma kwenye magrupu, kwa hiyo unachukua zile namba ambazo umetumiwa unaziingiza kwenye robot, alafu then baada ya muda robot hili litakupa faida, okay? Kwa hiyo kwa hatua ya kwanza kabisa tunakwenda katika robot letu. Okay, tukishaingia katika robot letu kuna mambo kwanza unatakiwa uyafahamu hapa hapa kwenye robot. Ni hapa vitu vya chini. Cha kwanza hapa ni home. Hapa ni kwenye strategies, namna kuseti signal zako. Hapa ukitaka ku synchronize, maanake ukitaka kucopy, lakini huwa hatushauri kwa sababu wengi wetu mitaji yetu ni midogo, okay? Hapa ukitaka kupata news, kwa mfano kama hapa kuna taarifa hii ambayo umepewa kwamba huyu mtu katoa dola 119, ni almost kama 250,000 hivi, ametoa kwenye kama 300,000 in short, ametoa 250,000 sorry, ametoa kwenye robot lake. Kwa kila unachokifanya taarifa unaletewa hapa kwenye kengele hii news. Okay, na hapa mine, ukitaka kuseti baadhi ya vitu mbalimbali unaingia kwenye mine, okay? Kwa cha kwanza kabisa unatakiwa useti kitu kinachoitwa transaction password. Okay, kama huja set transaction password yako, basi unaingia hapa katika security, halafu unakuja hapa hii has been set. Kwa hiyo unabonyeza hapa halafu unafuata hatua ili ukitaka kutoa pesa katika robot lako, pesa ambazo umeshirikisha watu wengine, basi lazima ufanye hii transaction password. Kwa hiyo tuende moja kwa moja namna kuset signal yako. Okay, kwa hiyo utakachokifanya kuna hatua mbili. Kuna hatua ya kwanza unaingia kwenye strategy. Okay, ukishaingia kwenye strategy hapa utaziona hapa hii hapa USDT dola 123. Hizi pesa za hapa ndizo ambazo zipo katika Binance. Hata kama ukiingia Binance yako basi USDT zako utaziona hapa, kwa sababu kinachoonekana kwenye robot na kwenye Binance kipo hicho hicho, kwa sababu umekiunganisha. Okay? Kwa hiyo tunataka tu set signal zetu. Imetumwa signal katika grupu, kwa hiyo nataka uiset signal ile ili ikupe faida. Okay, kwa hiyo cha kwanza unaingia katika strategy, halafu unakuja hapa kwenye create bot. Okay? Unabonyeza hapa create bot, halafu unaingia Martingale strategy bot. Okay? Utabofya hapo halafu unabonyeza create. Halafu unaingia feel free. Okay? Ukishaingia hapo feel free unachagua coin yako. Kwa mfano kama hapa kwenye group, let's say hapa kwenye group imetumwa not USDT au IMX USDT. Okay, kwa hiyo ukiingia hapa not USDT, unatafuta hapa not, una search hapa pale nimeambiwa not USDT. Kwa hiyo not, andika kwa herufi kubwa. Okay, ngoja tuangalie tena vizuri. Hii not inawezekana ikawa haimo. Ngoja tuangalie IMX. IMX hapa hapa. Umeona hii hapa IMX. You see this one IMX USDT. Kwa hiyo nitakachokifanya na bofya hapa kwa sababu ndio ambayo nimeambiwa IMX. Okay, kwa hiyo nikishabofya hapa kuna hii itakupa setup. Itakupa set, hizi ni setting. Setting, strategy detail. Okay, kwa hiyo unaingia trade setting hapa kuseti ambazo unazozitaka wewe, halafu unaingia manual create. Manual create. Ukishabonyeza manual create, then hapa unaingiza kiasi ambacho wewe unachokitaka. Kwa hiyo signal zako unaziseti hapa kwenye manual create hapa. Okay, kwa hiyo cha kwanza kabisa unaingiza first buy dola ngapi, itakuja kufahamishana kulingana na mtaji wa mtu. Okay, first buy labda mimi labda dola 20. Okay. Halafu margin call limit hii hapa, let's say unaweka 4, Tutazungumza signal tutakuwa tunatuma full sasa hivi. Okay, alafu take profit ratio hapa kwenye first buy hapa first buy na hapa margin call limit inabidi useti mwenyewe. Hakuna signal ambayo itakaotumwa otherwise labda upendwe tu ama tukupende tu tukupe hii na hii. Hii first buy inategemea na mtaji wako mwenyewe, lakini margin call limit nitakuja kueleza baadaye ni kitu gani. Okay? Yes. Kwa hiyo then whole profit take ratio hii hapa utapewa katika signal. Kwa mfano kama hapa kwenye group umepewa hapa hii hapa take profit hii hapa 3%, 30.1%. Kwa hiyo unaingia hapa take profit ratio unabonyeza 3.01, okay, percentage. Alafu ukiingia tena kwenye group kuna TP callback, maana yake ni take profit. Hii hapa unaona take profit callback. Take profit callback maana yake ni TP, maana yake ni take profit callback ni 0.01, okay. Tutakuja kufahamisha na baadaye. Kwa hiyo hapa take profit callback, whole position take profit callback. Kwa hiyo hii tumeandika kifupi tu kwenye signal, maana yake ni TP callback, okay. Kwa hiyo unaandika 0.0 0.01, okay. Tutakuja kuelezana baadaye hii TP ni nini na hii callback ni kitu gani, okay. Lakini sasa hivi fuata tu kile ambacho signal imetoka. Okay, then baadaye kinachofuata signal imetoa drop by 4%. Drop by 4%. Kwa hiyo unachokifanya kama imekupa 4%, maana yake hapa unaandika 4 kwanza, margin call limit unaandika 4, halafu unaingia margin configuration. Margin configuration. Kwa hiyo hapa unaweza ukaandika vovote vile. Kwa mfano wamesema 4% inabidi totally ya hapa pote, first call, second call, third call pamoja na fourth call, total ya yote hapa iwe 4. Okay, iwe 4. Kwa hiyo utajua namna gani ya kuandika. Kwa mfano hapa naweza nikaandika 1, okay, hapa nikaandika labda 1.5, okay, itakuwa 2.5. Hapa labda nikaandika tena let's say 0.5, haikai, let's say 1 tena, alafu hapa nikaandika 1, itakuwa 1 2 3 4.5. Kwa hiyo total hapa itakuwa 4%. Unaweza kuandika 111 tu. Okay, maana yake ni kwamba 1 1 1 1 totally ni 4%. Kwa hiyo hii inamaanisha nini? Maana yake hii hapa drop by 4%. Okay? Kwa hiyo utajua namna gani ya kuweka hapa, lakini alimradi iwe 4% by total. Lakini huku kwenye mtaji wako sasa inategemea na wewe mtaji wako jinsi ulivyo. Nakushauri tu kwa kama una mtaji mdogo chini ya dola 200, chini ya dola 150, hapa andika tu, andika moja moja huku mwisho. Andika moja, okay, andika moja, andika moja, andika moja. Kama una mtaji wa dola 500 kuendea juu, tutakuja kufundishana baadaye. Lakini kama mtaji wa dola 1000 unao, basi pia kuna setup yake ni nzuri zaidi. Tutafahamishana ama nitafute kupitia namba 0716990865. Hiyo ndio namba ambayo natumia WhatsApp peke yake, 0716990865. Okay? Then baadaye unashua. Okay, ukishashua kwamba nimeingiza total by 4%, tayari ile drop nimeshaiweka. Kingine ambacho kwenye signal huwa zinatoka ni kitu kingine hichi hapa mara nyingi inaitwa buy in callback. Buy in callback una set wapi? Buy in callback unaweka hapa buy in callback. Okay, kwa hiyo kwenye signal yetu hapa buy in callback kwa mfano kama iko 0.5, okay, kwa hiyo unaingia kwenye robot lako unaweka buy in callback 0.5. Lakini kingine ambacho bila kusahau strategy period, hakikisha unaweka one shot. Uondoa cycle, weka one shot. Kama unavyoona hapa imekaa one shot peke yake. Okay, usije ukaweka cycle kwa sababu robot atakuwa ananunua na kuuza frequently. Okay, atakuwa hata kama akishakupa faida, ile faida yako ataichukua ataingiza tena sokoni, utakuwa unafanya kama unazunguka mbuyu. Kwa watu wenye mitaji midogo chini ya dola 1000, hakikisha hapa unaweka one shot peke yake. Okay? Kwa hiyo kama ushafanya setup yako vizuri, Okay, na hapa first buy utaweka kulingana na mtaji wako, utaniambia una mtaji wa kiasi gani. Okay, nitakushauri weka first buy ya kiasi fulani. Kuna formula ambayo tunaitumia, tutakuja kufundishana katika video zinazofuata. First buy uweke kiasi gani kulingana na mtaji wako. Okay, kama una mtaji fulani kuna hesabu utazifanya alafu ndo utapata first buy. Okay? Then baada ya hapo then utakuja utasave hapa. Okay, utasave. Okay, alafu unabonyeza sure. Ukishabonyeza sure, maanake zile strategy details huwa unaziona hapa ambazo ulizoziset. First buy amount umeweka 20, margin calls umeweka 4. Tutakuja kufahamishana vizuri baadaye what is margin calls, what is first buy, what is take profit ratio, what is earning callback, what is margin call drop na buy in callback. Tutakuja kufahamishana vizuri, lakini kwa sasa tunataka tuendane sambamba ili kila mmoja wetu aweze kupata faida huku akiwa anajifunza video zinazofuata. Okay? Chengine katika signal ambacho kinatokea hapa ni hii hapa present au tunaita preset value. Hii hapa imeandika 0.01102, hii hapa ni 1.148. Preset value unaweka wapi? Hii ni bei ya sokoni. Bei ya sokoni. Kwa ukishabonyeza, ukishafikia katika hatua hii, unaingia hapa first preset buy in price. Ukibofya hapa unakuja hapa unaweka ile namba ambayo umetumiwa kwenye group. Mfano kama hapa preset 1.1480 IMX, kwa unaingia hapa unaandika hapa 1.1 1.1 48. Okay, 48 hii ni bei ya kuingia sokoni kulingana na coin inavyosoma sasa hivi sokoni. Okay, tutakuja kujifunza pia hii ina maana gani. Alafu unabonyeza sure. Kwa ukishabonyeza sure tu hapo ngoma inakaa. Okay, kama unaona hapa tayari preset imeshakaa preset price. Okay, alafu una activate. Ukiactivate tu ngoma hizi zinakuja zinasoma. Zitasoma hapa. Okay, hapa sasa hivi bado hauja activate. Kwa mfano let's say to activate hapa kwa sababu tunajifunza, let us activate. Unabonyeza I understand. Okay. Hapa kusema insufficient balance, you need sufficient USDT to continue. Would you like to proceed to deposit? Yes. Ngoja ni deposit. Okay. Wamesema hapa insufficient fuel, you need some fuel fee to start your trading. Kwa hiyo hii ni akaunti yangu nyingine. Unaweza ukafungua akaunti nyingi za robot, okay? Kwa mimi na akaunti nyingi, hii ni moja kati ya akaunti ya chini sana. Mara nyingi huwa naitumia kwa ajili ya ku network, okay? So ukishabonyeza hapa activate, hizi hapa zitakuja kusoma, utakuja kuona katika next video. Kwa hiyo unabonyeza tu hapa activate. Okay, alafu unabonyeza understand, alafu hapa itajiandika kitu kama pause. Tutakuja kujifundisha baadaye katika video itakayofuata baada ya kufungua account nyingine. Kwa hiyo kwa hapa tu tuishie hapa sasa hivi. Asante sana, see you katika next video.